Kwambia sahii stori za sinasema stori za mtandaoni bwana, mambo yamechemka huku nje. Kwanza saa hizi vile tunaongea saa hizi bro, kumekuwa na story yenye imekuwa na trend pale kwa mpaka Busia, eh?
Yes.
Busia bwana, kumekuwa na story fulani hivi, sijui kulifanyika nini nini, polisi wa Kenya akashikwa na polisi wa Uganda.
Wa hapa Kenya.
Polisi wa hapa Kenya akashikwa na polisi wa Uganda, wako mpaka.
Wow.
Sasa kitu ilifanyika, kulienda hivi, wajamaa wa Kenya wakafunga mpaka, kila kitu wakafunga everything, waka shut down vitu zote zilikuwa zinatoka Uganda na zenye zinaingia Kenya na zenye zinatoka Kenya zinaingia Uganda zikasimamishwa. Biashara yote ilisimamishwa. Sasa vile biashara ilisimamishwa, majamaa walikuwa na demand ya kwamba lazima polisi wetu arudishwe. Akirudishwa kila kitu ita back into normal. Unaona?
Mm.
Acha nikwambie, jana kumekuwa na mvutano mvutano nini, leo achilia jamaa amerudi. Sasa hata pale tunaongea saizi bana, boda huko saizi kumefurika mbaya, yani kumechimbika, kumefurika.
Unajua wangekataa sisi kaa Gen Z tungewaendea tu.
Mpaka Uganda ndani. Tuwatoe kwanza Uganda huko
Tuwatoe tu huko tuwalete huku kwetu kwanza.
huku ndani wote, Uganda ibaki bila mtu kwanza.
Wote tu hiyo nini. Unajua Unajua ni kaa kakijiji.
Yenyewe ni kijiji, ni kitu kama tuseme kama hapa Kenya Uganda msema ni kitu kama tuseme Kitale.
Hata Kitale ni kubwa.
Kitale ni kubwa, ni kitu tuseme nini kweli? Nani tuseme yaani tuseme kwa mfano Getia, hiyo la Getia, Getia supermarket.
Tuseme kama wapi? Ni kama Khetias tu hiyo hall ya Khetias. Yes.
Hiyo ndio Uganda mzima. Tunawachukua wote tunawaleta huku, kuwatandaza kuwatandaza, then tunawarelease.
Tunawaleta huku. Hao ndio manguo yao yenye inaweka mchanga mchanga hiyo asicheze watu yetu.
Bwana, mambo imekuwa mbaya, by the way imekuwa mbaya, imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya kabisa. Kuna wakati imekuwa waru, mambo imekuwa mbaya. Sasa acha tuachane mambo ya Uganda. Hao ni watu wenye hawezi kugombea na sisi. Unajua Kenya kwa dunia mzima. Kenya hata uende mahali popote, utoke Kenya uende mahali popote, wakuulize wewe ni nani, useme majina yako, alafu wakuulize unatoka nchi gani, utaje tu Kenya, chochote unataka unapewa free.
Niko napiga hesabu ya kwenda kuoa Uganda, lakini Uganda kumbe mna tabia.
Uganda wewe huko wewe.